Karibu mpenzi msikilizaji kwenye msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri na kwenda kwa jina la Kipofu Mpiga Gitaa. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ya msimu wa pili. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo kulikuwa na majibizano katika ndoto ambayo alikuwa anaota mtaalamu Daniel. Yalikuwa ni majibizano ya hatari kati ya baba na mwana. Baba alikuwa akimuomba mwanae ajifanye jitihada za kurejesha mali ambazo kuna mjanja fulani alikuwa amechukua kwa mabavu. Sijui kwa nini Daniel alikuwa akiona kwamba hatoweza, lakini kwa nafsi yake alikuwa anahisi hivyo. Katu asingeweza kurejesha mali za baba yake ambazo baba yake huyo huyo alikuwa ameshindwa kuzilinda. Daniel, endapo kama utarejesha mali nilizokutafutia, hakika nitakuua. Baba alikuwa amezungumza, kisha papo hapo akawa amepiga ukunga wa maana na kuwasama mdomo wake kiasi ambacho domo lake lilikuwa limechanua kama debe la bati. Alikuwa jambo la kawaida Daniel kurupuka na kupiga mayowe ya hatari kweli kweli, baba! Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika msimu wa kwanza sehemu ya 10. Twende pamoja katika msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kweli kweli, Kipofu Mpiga Gitaa. Director ndio kama niko nyuma ya mic hapa kusimulia kutokea hapa Simulizi Mix, ambao ndo andaji wa simulizi na simulizi nyingine nyingi tu. YouTube channel Simulizi Mix, Android application SMX app, WhatsApp ni 0677062012. Tuendelee pamoja katika mwendelezo wa simulizi yetu tamu Kipofu Mpiga Gitaa. Unaambia moyo wake ulikuwa ukimwenda mbio kweli kweli, maana hakika kile alichokuwa amekiota kilikuwa kinamtia uoga. Alikuwa ni mwenye kutetemeka huku mara kadhaa akiwa anajaribu kuweza kutizama huku na huko, kujiridhisha kama chumbani kwake kulikuwa ni salama au la. Hii inamaanisha nini? Mbona sikuwahi kabisa kukiota hiki ambacho nilichokiota leo hapo kabla? Daniel alikuwa anawaza mambo rukuki ambayo yote yalikuwa yakihusu ndoto ambayo alikuwa anaiota mchana kweupe, tena katika jua kali la saa 7. Kwa karibu lisaa zima. Hata baada ya Daniel alikuwa ameketi kitako baada ya kutoka kuota ndoto, aliendelea kuliwazia jambo hilo kwa saa nzima zaidi hadi pale ambapo Bi Sabrina alikuwa amekwenda kumuita na kumuhitaji kwa maongezi ya siri. Kuitwa na Bi Sabrina pia kulimfanya Daniel ajiulize vingi, maana tangu alipokuwa amefika katika nyumba hii hakuwahi kabisa kuitwa na Sabrina kwa namna ambavyo alikuwa ameitwa leo. Siku zote alikuwa akiitwa na kisha kuagizwa pasipo maongezi mengine yote ile. Lakini kwa huko alikoitwa leo hii, Daniel akatambua kabisa kwamba huenda kuna jambo mamake huyo alikuwa anataka kuzungumza naye. Daniel, nakuomba kuna jambo nahitaji tuzungumze. Dani akiwa anavaa marapa yake ili aende kuitikia wito, kauli ya Sabrina ikajirudia rudia kichwani mwake, kwake kudhihirisha tu kwamba nyuma ile kauli kulikuwa kuna swala zito sana la kuzungumzia. Au atakuwa amefahamu kwamba binti yake alikuwa ametaka kujiua kwa ajili yangu mimi? Lazima Fred atakuwa amemuelekeza labda kivyote vile yani. Kama ni hivyo, yawezekana nikatibuliwa kabisa hapa maskani. Njiani wakati Daniel alipokuwa akienda kuitikia wito, alikuwa anajiwazia hivyo huku moyoni akiwa anamuomba Mungu kisitokee chochote kile cha kuweza kuharibu maisha yake, maana ukweli hapa kwa Bwana Abduli aliishi kama vile kwao. Hakutamani siku moja kutokea kutengana na familia hii, kwani namna ambavyo alikuwa akiishi naye hakudhani kabisa kama kungepatikanika familia namna hiyo hapa Dar es Salaam nzima. Naam, akiwa mnyonge alikuwa amefika kwa Bi Sabrina ambaye alikuwa nyuma kabisa ya nyumba akiwa ameketi kumgoja Daniel. Baada ya salamu fupi, naye Daniel akawa amechukua kigoda na kuyatuliza makalio yake, kisha akawa amekaa kimya kumsikiliza Bi Sabrina. Kwa kwanza mazungumzo, Bi Sabrina alikuwa ameanza na kumpa pongezi Daniel juu ya vyote alivyokuwa amefanya hadi ambapo alikuwa anaweza kuokoa uhai wa Fatma. Kisha hakuacha kumpa pole kwa namna jinsi alivyokuwa ameteseka kule hospitali usiku mzima akiwa macho juu ya benchi pasipo kuona usingizi. Hakika kijana Daniel alitakiwa kushukuriwa kwa hayo ambayo alikuwa anafanya. Usijali kuhusu hilo mama, ilikuwa ni jukumu langu kuokoa uhai wa dada Fatma. Nisingeweza kuona anapoteza maisha ingali mimi nakuwa naona. Kwa hiyo ni hivyo tu, haina haja kuweza kunishukuru sana. Daniel akawa ameongea baada ya Bi Sabrina kuweza kuzungumza mambo kadhaa ya kumshukuru Daniel kwa kuokoa maisha ya binti ya Fatma. Ni hakika kushukuriwa, kwani bila jitihada zako za kuweza kupita juu ya dari hadi katika chumba cha Fatma, nadhani muda wote tunazungumza mengine. Kwa hilo siwezi kabisa nikaacha kukupa asante yangu kwa kazi nzuri sana uliyoifanya. Narudia tena asante kwa yote uliyotenda kwa binti yangu. Bi Sabrina aliongea kisha akawa ameweka kituo kifupi. Akamtazama Daniel kisha papo hapo akawa ametoa tabasamu fulani hivi jepesi ambalo lilibeba maana ya kauli ambayo ilikuwa imefichika. Bi Sabrina hakuishia kutabasamu tu, pia alifanya kutikisa kichwa chake ishara kama vile alikuwa akisikitika ama kukubaliana na kile ambacho alikuwa akikiwaza. Daniel, baada ya kupita ukimya mdogo, Bi Sabrina aliita hivyo ili kumfanya kijana huyo aweke umakini zaidi kumsikiliza. Na ndivyo ilivyokuwa. Kwani hata alipokuwa ameitikia, Daniel alikaa kimya kungoja kusikia atakachokiongea Bi Sabrina baada ya kumuita. Wewe ni handsome mno mwanangu. Bi Sabrina kaongea kauli ya kumsifia Daniel kwamba alikuwa kijana mtanashati na aliyekuwa na haiba ya kuvutia. Hakuishia kuongea hivyo, akaendelea. Naamini huko mtaani nitakuwa na wako wengi sana, au sio Daniel? Bi Sabrina katia utani kiasi, kitendo kilichomfanya Daniel atoe kijicheko cha chini chini hivi kabla ya kujibu kwamba hakukuwa na ukweli kuhusu hicho alichokiongea Bi Sabrina juu ya yeye kuwa na msururu wa totos huko mitaani. Unataka kuniambia kwamba huna msichana Daniel? Bi Sabrina kama ameuliza kimtego, moyoni akiwa na maana yake kuuliza hivyo. Sina kabisa, ningekuwa naye nadhani kwamba mngeshajua. Daniel akaongopa. Daniel bana, hapo unaniongopea. Yaani ukubwa wote huo huna mwenzio, unashangaza sana. Mama, unajua wanawake wanachanganya sana kichwa. Yaani kama nikiwaendekeza na kuwapa kipaumbele, mambo yangu mimi ninayotaka kuyafanya sana kabisa kama itaweza kukamilika. Kwa hiyo hutaki kabisa wanawake? Kwa sasa hivi sitaki. La muda ukifika basi nitafuta mwanamke mmoja tu mzuri, nitamwona niishi naye. Mzuri kama Fatuma. Ghafla Bi Sabrina kama ameingizia jambo ambalo alitumia akili sana kuliingiza kunako maongezi yao. Hapo Daniel akacheka kisha akamejibu kuwa kama endapo siku atakapotaka kuoa akaja kupata mwanamke aliye kama Fatuma, basi ingependeza zaidi, kwani ukweli uliokuwa haufichiki ni kwamba Fatuma alikuwa ni mrembo, tena mrembo wa nguvu. Na usipokuja kumpata aliye mzuri kama Fatuma, je, utafanyaje? Nitaendelea kutafuta hadi nimpate. Hata kama ikipita miaka 10 itakuwa bado tunaendelea kutafuta bila kuchoka. Siwezi kupitisha muda wote huo. Kama nisipompata aliye kama dada Feti, basi nitamtafuta yote ambaye atafanana, kisha nitaoana naye. Baada ya kauli hiyo ya Dani, ikapita kimya kifupi, kimya ambacho kilikuwa na maana kubwa sana kabisa. Sabrina kuna kitu alitaka kukiongea, ila tu ni kwamba alikuwa anakiongea kwa sababu alikuwa anatafuta namna ya kuweza kukiongea. Nataka nikuulize jambo Daniel. Bi Sabrina alivunja ukimya. Bila shaka mama. Unajua thamani ya upendo wa mwanamke kwa mwanaume anayempenda? Swali tata likawa limemwandama Daniel ambaye ni wazi kabisa alijikuta akiwa anajibu kiufasaha kabisa. Mama, katika hilo sina jibu maana sijawahi kukaa nikafikiria hata siku moja. Hivyo sina jibu la uhakika kuweza kujibu katika swali lako uliloniuliza. Oh, acha basi niliweke swali langu hivi. Je, unaifahamu thamani ya kutamkiwa na msichana au mwanamke yeyote yule neno nakupenda? Bi Sabrina kama iliweka wazi swali lake vizuri ili kumfanya Daniel aelewe vyema ni nini ambacho alikuwa anataka kujibu. Ndio nafahamu. Hebu nieleze unaifahamu vipi? Kuna mambo mawili, mwanamke anapokutamkia kwamba anamtokea mwanamke kwamba anampenda, yawezekana ikiwa ni kweli akisemacho anamaanisha, ama yaweza kuwa hajamaanisha ila tu ashiki za mwili wake sambamba na matamanio yake ya kijingajinga tu ndio zinazokuwa zimemsababisha kuongea hivyo. Umejibu vyema. Je, mfano wewe akitokea binti akakupenda na akawa tayari kwa chochote kile, hata kuhatarisha maisha yake tu kwa ajili yako wewe, utachukua uamuzi gani juu ya binti huyo? Daniel kwa awamu nyingine alikumbana na swali jingine jipya ambalo kiuhalisia lilikuwa ni swali fulani bila kimtego, sema Daniel hakuelewa tu. Nitaangalia endapo kama nami pia nitaridhika naye basi nitakuwa naye. Pasipo kufikiria mara mbili Daniel akawa amejibu tu kwa haraka yani. Vyema. Hivyo kwa usemi wako nataka kuniambia kwamba hujaridhika na Feti Fatuma, ndio maana hutaki kuwa naye? Hey, bonge la swali likatua kwa jamaa yetu aisee. Nadhani mada husika ambayo Daniel alikuwa ameitiwa ndo ilikuwa imeanza sasa. Yote alikuwa anaelezwa mwanzo ilikuwa ni utangulizi tu, lakini sasa Bi Sabrina aliamua kutoboa kila kitu. Kwa swali hili Daniel alijiumauma tu akashindwa hata kujibu zaidi, akabakia tu akiwa anajikanyaga kanyaga tu asijue hata nini ajibu. Na kuuliza Daniel, Fatuma hujaridhika naye? Bi Sabrina akamrudia kuhoji. Unajua mama, yani kwamba unaweza kuta yani hivi. Du, Daniel hakuwa na cha maana cha kuzungumza, alijiumauma tu kama mtu ambaye alikuwa amefumaniwa akidokoa mboga huko jikoni. Ukweli Daniel yeye hakujua kama katika mchezo kakumkataa Fatuma kalikuwa kakijulikana. Upande wake halisi huenda ilikuwa ni siri, kumbe sio hivyo. Mamake Fatuma Bi Sabrina alikuwa akifahamu kila kitu, na ndio maana leo akaamua kukaa na Daniel kitako ili kulizungumzia hilo swala.
Acha kujiumauma Daniel. Nijibu, hujaridhishwa na uzuri wa Fatuma? Nipe uhakika wa hiki ambacho nachokuuliza. Sitaki uniongopee. Mama yake Fatuma aligongomelea kauli yake. Kimaadili hakutakiwa kabisa kumhoji Dani maswali kama haya, ila kwa ajili ya kumuokoa bintiye ililazimika tu afanye hivi. Maana Bi Sabrina mwenyewe alikuwa akimjua vyema kabisa bintiye huyu juu ya mambo yake ambayo alikuwa akitaka kuyafanya, basi hata kama ingetokea kushindwa kufanikiwa katika lile ambalo alikuwa amepanga kulifanikisha, basi asingekubali, lazima siku nyingine angefanya tena. Na hicho hasa ndicho ambacho kilimfanya Bi Sabrina akaamua kumuita Dani kwa ajili ya maongezi, kwani alijua kabisa kwa kuwa Fatuma alikuwa ameshindwa kujitoa uhai kwa mara ya kwanza baada ya kunywa sumu, ipo siku atafanya kujiua tena, kitu ambacho kingelikuwa ni kibaya zaidi. Maana ni hakika endapo kama Fatuma angeweza kufikiria kujiua, basi angefanikiwa. Kwa nini unasema hivyo mama? Usitaki kujua. Ninachotaka ni unipe jibu tu kwa swali nilokuuliza. Hujaridhika na Fatuma binti yangu na ndio maana humtaki? Sasa hapo Daniel kama ameshaingizwa kubaya, sijui angesemaje. Maana tayari majibu ya mwanzo ambayo alikuwa ameyatoa alikuwa amekwisha tengeneza mazingira mabovu ya kujibu swali hili alilokuwa ameulizwa. Sio kwamba sijaridhika naye ama simtaki, hapana. Nini? Nimeridhika naye ila tu ni kwa sababu namheshimu kama dadangu. Ndio. Maana sijataka ndio maana sijataka kuwa naye. Vivyo hivyo kiugumu ugumu Daniel akajitahidi sana na kujibu swali la mamake Fatuma. Kwa hiyo licha ya kupigania maisha ya Fatuma, endapo kama ingetokea amefariki wewe ungefurahi, si ndio? Bado maswali lukuki yakaendelea kumwandama Daniel. Sidhani kama ingelikuwa ni hivyo mama. Hakuna ambaye hufurahia kifo cha nduguye. Usilete unafiki Dani. Kwa unachomfanyia binti yangu, nadhani kabisa wewe ungelikuwa ni wa kwanza kufurahia kifo cha Fatuma, maana chanzo cha kifo chake sababu angelikuwa ni wewe. Nafikiri Fatuma angepoteza maisha ungefurahi mno. Yeye anaonekana ni binti anayekusumbua kwa kukuelezea vitu ambavyo usivyovitaka kuvifanya. Mama, usizungumze hivyo. Daniel alikuwa ameongea akijaribu kuweza kufanya kama kutaka kumfanya Bi Sabrina aache kabisa kuongea alikuwa anataka kuyaongea. Dhahiri alikuwa alivyokuwa aviongea Bi Sabrina hakustahili kabisa kuviongea. Maana licha ya kuwa kama mama kwa Dani bado alikuwa akifaa kuitwa mkwe, kutokana na kwamba Fatuma alikuwa akimpenda Dani. Hivyo ilistahili Bi Sabrina amheshimu na kumwogopa Daniel kama mkwewe na si kumzungumzisha tu mambo kama haya ambayo hata Daniel mwenyewe aliona kabisa haya kwa Bi Sabrina kumhoji maswali mengine magumu kuliko. Unataka nisemaje Daniel kama sio kusema hivyo? Nadhani unafahamu kiasi gani Fatuma anavyokupenda. Yaani sasa kumkatalia. Kiasi ambacho mwenzio alikuwa anataka kujidhuru maisha kwa sababu ya mapenzi yako wewe. Ina maana humhurumii kwa yote ambayo alivyoteseka kwako. Mbona unakuwa namna hivyo Daniel? Kwani wewe ni wakutaka kuniulia mwanangu kwa sababu ya upendo wake kwako jamani? Aise, huwezi amini Bi Sabrina kwa leo alikuwa anaongea kweli kweli, yani maana aliona kama asingeingilia kati kuhusu kumuunganisha binti yake kwa kijana Daniel, kuna siku binti ya Fatuma angeaga dunia kwa ajili ya mwanaume huyo. Mapenzi ya kabinti kake kwa kijana Daniel ilikuwa ni makubwa, babu kubwa kweli kweli. Yeye pia alitambua hilo. Hivyo yeye kama mama alitaka kusimama kutetea uhai wa binti kwa kufanya jitihada za kumsogezea mwanae kila kipendacho. Leta masiara nini? Tuna upande mwingine wa simulizi yetu msikilizaji. Kathy, nimekumbuka kitu. Hivi ile picha niliyokutumiaga uliangaliaga kama vipi? Maana ile siku nilikutumia picha ya yule mwanaume ambaye tulikuwa tumekwenda kumtizama jana alafu tukawa tumemkosa. Wewe hivi kumbe ili jambo lako la kunitafutia bwana ulianza siku nyingi. Haikuhusu shoga. Naomba tu iangalie hiyo picha kama ipo alafu utaniambia. Yasinta siku hii alikuwa akizungumza na Kathleen kupitia simu kumkumbusha tukio fulani vile siku nyingi zilizokwisha kupita. Ni kuhusu ile picha ambayo alikuwa amewahi kumtumia kupitia WhatsApp, na matokeo yake Kathy mwenyewe hakukumbuka tena kuifuatilia. Baada ya Kathy kufahamishwa kwamba kumbe picha ambayo alikuwa ametumiwa na shoga yake ilikuwa ni picha yule mwanaume alikuwa ameambiwa kwamba ni mzuri, basi alijikuta akiwa anapatwa na hamu ya kuweza kuiona hiyo picha. Haswa chap akaingia katika WhatsApp yake na kisha kwenda hadi katika jina la Yasinta ambalo kunako kitabu cha majina aliyokuwa amesevu pacha. Hapo akabofya na kuingia katika uwanja wa jumbe zao ambazo walikuwa wakiwasiliana siku zote. Hakutaka tu kupoteza muda, alianza kuitafuta ile picha ambayo alikuwa amewahi kutumiwa. Baada ya kuipata kaigusa ili jisafishe, lakini kwa bahati mbaya ilimgomea, ikaonyesha kwamba tayari picha ilikuwa imesha Pitishwa muda mwingi sana pasipo kufunguliwa, hivyo haikuwa na uwezekano tena wa kuweza kufunguka, labda itokee ingetumwa upya kwa awamu nyingine. Hiyo ikawa ni awamu ya pili kwa Kathy kushindwa kuiona ile picha. Awamu ya kwanza ikiwa ni ile siku ambapo hakuwaga na bando. Upande mwingine wa simulizi, Feti, Daniel aliita, lakini hakuna mwitikio wote ambao alikuwa ameupata kutoka kwa Fatuma ambaye leo hii alikuwa amenuna balaa, maana tangu itokee ishu ya yeye kunywa sumu basi hakutaka kabisa kata kata Daniel amkaribie kabisa. Yani alijihisi maumivu sana hasa baada ya kuwa anajua kwamba Dani alikuwa akimkataa kwa sababu tayari alikuwa amekwisha pata kademu kingine. Fatuma, sina kuita lakini. Daniel akawa amesisitiza kuitikiwa, lakini bado pia hakuweza kuambulia jibu. Ndo kwanza Fatuma alikuwa amempa mgongo, hataki kabisa hata kumtizama. Hakuchoka Daniel kama endelea kumuita Fatuma mara kadhaa hadi ambapo Fatuma alionyesha kuchoshwa kuitwa na kuamua kuongea jambo. Naomba usinipigie kelele sheitani wewe. Du, Fatuma alikuwa mkali mithili ya mbogo. Hakutaka kabisa kusemeshwa na jamaa yetu Daniel. Hasira jumlisha uchungu juu ya vile ambavyo alikuwa amehangaika kulilia pendo kutoka kwa Daniel kisha tu kutofanikiwa vilimuongezea jazba razari kuliko Bi Fatuma ambaye leo alikuwa ni mwenye hasira babu kubwa. Sikia nikwambie jambo Fati. Daniel bado alikuwa anajikaza kuweza kumzusha Fatuma, lakini akiwa hajamaliza sentensi yake hivyo alidakwa juu kwa juu na maneno ya kutoka kwa Fatuma, akiambiwa kuwa yeye Daniel hakutakiwa tena kuongea chochote, na humo chumbani walimokuwa alikuwa anatakiwa atoke haraka sana, maana hakuna la muhimu ambalo alikuwa akilifanya zaidi ya kuongea utumbo tu uliokuwa hauna maana yoyote ile. Hivyo ndivyo Fatuma alikuwa anawaza, ingawaje sisi tunashusha fahamu jambo. Muone Daniel alikuwa akitaka thuruhu. Yaani alikuwa anahitaji kuweza kuomba msamaha kwa yote alikuwa amekwisha pita. Sema Fatuma kutokana na mihasila yake tu akame ya kuzungumza na Daniel mara kibao kiasi cha kuweza kumpelekea kunywa sumu kulimfanya achukie kumwona Daniel kabisa. Kwani mwanaume huyu alikuwa ndio chanzo cha mateso yake ya siku zote. Naomba nisikilize Fatuma. Najua nimekuuzi na nina makosa kwako. Lakini kumbuka yote ambayo niliyofanya ni kwa sababu ya heshima yangu kwa wazazi wako. Sio kwamba nilikuwa nikifurahia kufanya kama ambavyo nilivyokuwa nikifanya. Isingependeza kabisa kama ningelikuwa na uhusiano na wewe ikiwa wazazi wako wananichukulia mimi kama mtoto wao kwanza. Sitaki kusikia chochote Daniel, please, naomba uniache mie, siko vizuri. Toka chumbani kwangu, sihitaji kuona. Sawa, niko tayari kutoka, lakini tambua kwamba sina makosa juu ya kile ambacho nilichokifanya. Muda huu nilikuwa nahitaji tuweze kuziona tofauti zetu, tufungue kurasa mwingine wa maisha. Sitaki tuendelee kuishi kama zamani. Daniel akaongea kisha kama ametulia akisubiri Fatuma aongee kitu. Kwani kwa usemi wake Daniel alikuwa anajua huenda Fatuma angeweza kuongea jambo, lakini haikuwa hivyo, akaendelea kutulia tuli. Kuona hivyo Daniel akaendelea. Najua unanifikiria kwa mawazo mengi sana yaliyo na kila aina ya chuki dhidi yangu mimi. Yote ni sawa kwako, lakini kwangu si sawa. Maana sistahili kuchukiwa na wewe kiasi hiki. Kidogo baada ya kauli ya Daniel, Feti naye akatia neno. Ulionifanyia Daniel yanatosha, sitamani tena kuwa karibu na wewe. Nakuchukia Daniel, nakuchukia sana. Fatuma kaongea huku mara kadhaa akiwa anajitahidi kuweza kuyafuta machozi yake ambayo alikuwa akimzagaa usoni. Hapana Feti, hupaswi kabisa kunichukia. Lazima nikuchukie Daniel. Wewe ni mwanaume mpole lakini uliyekatili kuliko hata sura yako inavyokutafsiri. Ni maumivu kiasi gani ambayo umenipa kipindi nikiwa nataka karibu na wewe? Ni kwa kiwango kipi hukuwa unajali kwa kile ambacho nilikuwa nikihitaji kutoka kwa Daniel? Leo nadai kwamba unataka tuzimalize tofauti zetu. Tunamalizaje kwa mfano? Na kuuliza tutamalizaje? Akati ulizamilia kabisa kuniua. Usizungumze Fatuma, vyote tunavyokuwa nidhania ni kinyume kabisa. Hebu elewa kwamba yale ambayo nilikuwa nayafanya si kutaka, ila nilikuwa nalazimika kuweza kufanya vile kuweza kulinda heshima tu ya wazazi wako. Amini hivyo. Sawa, ila mimi ndio nishasema kwamba sitaki karibu na wewe. Na utoke chumbani kwangu kabla sijapiga kelele za kwamba unanibaka. Mama akikukuta humu ndani utajua utakachokisema. Fatuma akajaribu kutoa kitisho kwa Daniel, lakini Dani akaonyesha kutokuogopa kabisa, kwani kule kwa bidada Feti kudai kwamba atapiga ukunga kwamba nabakwa, yeye muuni wetu alifahamu kabisa kwamba kusingeleta madhara, maana hata huyo mamake mwenyewe ambaye Fatuma alikuwa anasema kwamba angelikuja baadaye ya kelele zake kusikika, alikuwa akifahamu fika kwa muda huo Daniel alikuwa yuko chumbani kwa binti, na vitu vyote ambavyo Daniel alikuwa akiviongea Alikuwa na uhuru wa kuvisema tena kwa kujiamini. Hivyo Dani hakuwa na uoga wote ule. Kwa sababu siogopi kitu. Kama napiga kelele za kwamba nakubaka wewe piga tu. Tena upige kwa sauti kubwa ambayo mama peke yake si atakayekuwa amesikia, bali nataka hata majirani pia wasikie. Daniel akawa ameongea kwa kujiamini sana, kitu ambacho Fatuma alikishangaa. Haikuwahi kabisa kutokea siku Daniel akawa anaongea kwa kujiamini kama leo. Maana hata siku zote Feti alipokuwa akimfuata Daniel kule chumbani kwao, yeye Daniel ndiye ambaye alikuwa anatangulia kuweza kutoa kauli za kwamba Fatuma atoke asije kabisa kaleta dhahama. Ajabu leo Daniel huyo huyo alikuwa anasikika akitamka kwa kujiamini kabisa kwamba eti hakuwa anaogopa kitu. Dani, Fatuma kaita katika ile hali ya kushangazwa na kauli ambayo alikuwa ameongea Daniel kwamba eti hakuwa akihofia jambo lolote ile. Unajiamini nini? Hadi naongea hivyo. Hivi Daniel? Fatuma kaongea huku sasa akiwa anageuka kumtizama Daniel ambaye alikuwa amekaa kando ya kitanda upande wa kushoto kwake. Hakuna kitu kinachofanya mimi nijiamini, ila sitaki tena kuwa mdhaifu mbele yako kwa kuogopa kitu. Nahitaji kuwa Daniel, tena Daniel mpya kabisa. Kamwe hutokuja kuona waga wangu ule ambao nilikuwa nao kwako siku za nyuma. Una maana gani? Siwezi kuchukulia kama dada Fatuma tena, bali nitakuona kama Fatuma, msichana ambaye ninayefahamiana naye tu. Daniel akawa amezidi kumchanganya Feti kwa maneno yake. Akalo Daniel alikuwa ameamua kuwa tofauti kweli kweli. Kisa cha kuchukua maamuzi kama ni nini? Ili nisiweze kupoteza na mapenzi yako. Kwa nataka nikupende kama ambavyo wewe unanipenda mie. Dani, umetumwa kuja kunidanganya kwa maneno yako eh? Please, naomba uende. Mimi sio mtoto najua. Huo ujanja wenu huo nimeshaujua. Sitaki maongo yako, wewe ondoka tu hapa. Unataka kuniambia kwamba kuna watu waga wanatumwa kupenda? Kama ni hivyo, je, aliyekutuma unipende mimi ni nani? Mie nilitumwa na moyo wangu, lakini hakuna mwingine aliyenituma. Basi hivyo hivyo hata mimi kwangu pia. Sijatumwa na mtu eti nikupende, bali ni mimi na moyo wangu tu ndo tumeamua. Sio rahisi hivyo Daniel. Hutaki kuamini? Siwezi kuamini na sije kabisa kuamini. Ulishindwa kunipokea mwanzo. Uje unipokea sasa hivi baada ya kuona kwamba nimenusurika kufa. Je, ningelikufa Daniel, ungefikiria kuyapokea mapenzi yangu nikiwa ni mfu ndani ya kaburi? Acha unafiki mwanaume wewe. Fatuma kalalama kwa uchungu kweli kweli, bado alikuwa akiumia kutokana na Daniel. Hata moyo wake pia ulikuwa ukimhitaji kwa sana kijana huyo, ila tu hakutaka kumuonesha Daniel, maana tayari alishamwambia kwamba hamtaki tena na wala hataki kabisa ukaribu naye. Hivyo kuonesha waziwazi kwamba bado alikuwa na uhitaji wa kumhitaji kidume huyo, ndo alikuwa na hofia hiyo. Pumzi nyingi zilimtoka Daniel kwa sekunde kadhaa, akabakia kuwa mkimya na aliyekuwa anaonekanika kufikiria jambo. Ni kama vile alikuwa akiandaa maneno ya kumlainisha Feti, maana aisee mchizi alitulia tuli. Feti, naomba tuache yote yaliyopita, tuanze mapya. Tukisema tuyaongelee yaliyopita, sidhani kabisa kama tutafika mwafaka. Ila ninachokuomba, ondoa mawazo ya kwamba nilidhamiria kukuua. Kama kwangu hiyo haikuwepo, ni wewe ndiye ambaye mwenye fikra tu za namna hiyo. Daniel akafafanua. Daniel, umenitesa sana babangu. Hivi unadhani kwamba mimi Fatuma nilikuwa na moyo gani wa kuweza kupambana na maumivu ya aina tofauti tofauti ambayo kunanipa siku za nyuma? Ni wazi moyo wangu mimi ni mdogo sana, hauna uwezo wa kuweza kutunza maumivu. Kwa nini ulinizalishia maumivu? Ulikuwa ukifurahia mateso yangu, si ndio? Hebu tuachane na kipindi hicho Feti. Sipendi kutuyazungumzia hayo. Hafai kabisa akaturejesha na kuzua mambo mengine kabisa ambayo ilishakwisha. Ilishakwisha kwanza kusaulika. Kuanzia sasa hivi sihitaji tena kuweza kukuona ukihuzunika kwa sababu yangu. Ni sawa nilikuwa nakataa mahusiano na wewe, lakini sasa niko tayari. Nimeona thamani ya pendo lako kwangu. Sina budi kuweza kulipokea na kulitunza kwa heshima siku zote za uhai wangu. Ni kweli nimekufanya ukaumia sana kwa muda mrefu, ila sasa muda wako kutulia na kufurahi ndio umewadia. Bana, Daniel akaongea kiundani zaidi, akamragai Fatuma kwa kila style na kila namna ya maneno matamu. Matokeo yake Feti alilainika. Hasira na chuki alizokuwa amedai zilikuwa ziko juu ya kijana Daniel zote zikamwisha. Akarejea katika tabasamu, maana hakika Daniel alitumia ujuzi wa hali ya juu sana kumrejesha Fatuma katika ukawaida wake wa siku zote. Sitaki kuja kuumia tena kwa ajili yako Daniel. Nahitaji uwe faraja yangu tu katika maisha yangu. Nataka uwe mume wangu. Natamani ndoa na wewe Daniel wangu. Naomba usije kufanya kitu cha kuniumiza. Feti au mwite Fatuma alizungumza huku akiwa amekumbatiana na Daniel kisawasawa, kana kwamba yote yaliyokwisha kupita basi yalikwisha kuachwa yapite tu na yasiweze kukumbukwa tena. Amini utaumia tena kwa ajili yangu mimi nikiwa niko hai.
Labda utajaumia siku nitakapokufa. Kifo changu hasa ndicho kitakachoweza kukuuliza na kukuumiza, lakini si kwa mimi kukuumiza kwa vitu vingine. Hayo yawe ya kweli Daniel. Yawe ya kweli Daniel wangu. Usifanye moyo wangu mimi kukaa mbali na wewe kwa sababu nakupenda. Kuwa na amani na mioyo yetu itaishi pamoja. Hakuna wa kuweza kuitenganisha. Asante Dani, asante sana kama itakuwa hivyo. Hapo Dani akatabasamu kabla ya kusema, karibu moyoni mwangu. Naam, penzi kati ya Fatuma na Daniel rasmi yalianza hii leo baada ya wote wawili kukubaliana kwa pamoja na kuahidiana kufanyiana vitu fulani fulani hivi katika maisha yao. Ngoja tucheki. Upande mwingine wa simulizi bana. Daniel, siku hizi mbili tatu ambazo sikuwa na kuona, unajua nilikuwa ni kama mgonjwa vile, maana sio kwa kupenda huku jamani. Pole, asante mwae. Vipi dada yenu? Anaendeleaje? Sasa hivi yuko vizuri, sio kama siku za mwanzo. Ila Dani, dada yenu anaonekana amezimika sana kwa huyo mtu wake. Kitendo cha kunywa sumu sababu yake sio jambo dogo. Hayo anayajua yeye. Sisi tumefanya jukumu letu tu kama kaka. Hivyo kama yeye bado anamtaka huyo mtu wake, watajuanaga tu huko na huyo mtu wake sasa. Kumbuka atakuwa ni shemeji yenu Natakiwa kuweza kumjua. Wakati ukifika tutamjua tu. Kwa sasa hivi bado iko nje ya uwezo wetu sisi. Walikuwa ni Naomi na Daniel saluni wakipiga porojo za hapa na pale. Ilikuwa ni katika mida fulani hivi ya mchana wa jua kali. Wawili hawa walikuwa wakisemezana tu kwa mambo machache ambayo waliamua kuyaongelea na kuyaingiza katika maongezi yao. Kwa takriban dakika 10 mazungumzo yao yalikuwa yamedumu hadi pale ambapo alikuwa ameingia mteja ndani ya saluni na kuwafanya Daniel na bibie Naomi kuacha kwa muda stori zao kisha kuingia kumhudumia mteja. Naomi kuona hivyo akawa ameaga na kuondoka kwa madai kuwa angerudi tena mida fulani hivi ya jioni. Kama kawaida, baada ya kumaliza kumhudumia mteja wake, Daniel akawa amesafisha vifaa vyake alivyokuwa amevitumia kwa mteja wake alikuwa ametoka. Kisha akawa amechukua nafasi ya kuketi katika moja kati ya sofa kabla ya mawazo yake kumhamishia na kumrejesha katika kumbukumbu ya ndoto ambayo alikuwa ameiota siku kadhaa nyuma. Kwa kina Daniel kama jaribu kuweza kuichanganua ile ndoto kwa kiupana na marefu, mwisho akawa amekuja kugundua kuwa ndoto ilikuwa na maana fulani ambayo yeye Daniel alipaswa kuifuatilia kwa umakini ili kuweza kungamua jambo ambalo lilikuwa limefichika. Baba, mbona kama umenipa kazi ngumu sana? Sijui nitaiwezaje mie jamani. Kutafuta mali ambazo yeye alikuwa amekwishazipoteza. Sidhani kabisa kama itakuwa ni rahisi jamani. Lakini hii ni ndoto. Na siku zote ndoto huwaga ni ndoto tu. Haijawahi kabisa kuwa kweli. Inakuwaje niamini ndoto? Pengine ni kutokana na kumkumbuka sana baba na ndo sababu iliyonifanya mpaka nikaanza kuota ndoto za ajabu ajabu usiku ule. Dani akajikuta akiwa anawaza hivyo baada ya kuitafakari ndoto ya juzi kati kwa undani zaidi. Naam, badala ya kuifuatilia yeye Daniel alikuwa ameamua kuipuuza tu baada ya kugundua kuwa alikuwa akijisumbua kuichambua ndoto ambayo sidhani kama ilikuwa na ukweli. Usiku baada ya kulala na kuingia kulala Robi kama ambavyo alikuwa amezoeleka siku zote kwenye hiyo mida ya saa 4, yeye aliondoka zake na kwenda kwa kimwana wake ambaye siku hii alishaidiana naye kwamba watafukunywana mpaka kuchee. Nyuma Robi baada ya kuondoka alikuwa ameacha nafasi ya Fatuma kwenda kupiga soga na jamaa yetu Daniel ambaye sasa walishaamua kuwa wapenzi. Issue ambayo ni Bi Sabrina pekee ndiye ambaye alikuwa akijua kuhusu hilo. Amesema atarudi saa ngapi vile? Fatuma kama ameuliza katikati ya maongezi yao kutaka kujua kuwa Robi alikuwa ameacha usemi wote ule ambao ulikuwa ukitaja ni muda gani angeweza kurejea. Sijui, lakini amezoea sana kurudi alfajiri ya saa 11. Daniel akawa amejibu akana kulingana na uelewa wake juu ya kile ambacho alikuwa ameulizwa. Sawa, basi leo nitalala kwako hadi saa 10. Alafu nitarudi chumbani kwangu. Wewe ulale tena? Haipendezi hiyo. Tuzungumze tu alafu uende chumbani kwako. Mimi sitaki. Unadhani mimi sipendi kulala juu ya kifua chako eh? Fatuma kama ameuliza kimaaba wewe. Akiwa amejiegemeza kunako bega la mchizi. Hata kama unapenda, kumbuka tusije kabisa tukafanya vitu vingine vibaya na vikatuharibia kabisa mambo yetu. Kwa nini unaogopa nini Daniel? Wewe si kidume bwana, eh? Jamani, unachogopa nini? Siogopi kitu ila tu tusije kabisa tukafanya mapenzi wakati muda wa kuoana bado. Lakini wewe si ni bwanangu. Ukinifanya kuna shida? Ni mpaka nije kukuoa, la sivyo sitaweza kabisa kuonja tamu yako. Hebu tuachane nayo Dani. Tulale bana, mimi na usingizi mwenzio. Feti alikatisha mazungumzo kwa staili hiyo ya aina yake. Kilichofuata, wote wawili wakawa wamejilaza vyema kitandani, huku Fatuma kwa mara ya kwanza leo alipata ruhusa ya kufaidi joto tamu la kifua kizuri cha mwanaume Dani ambaye hakuwa amevaa fulana wala nguo yoyote kifuani kwake. Chest nzima ilikuwa iko utupu. Nimependa joto la kifua chako mpenzi. Nahisi raha sana kuwa juu yako. Fatuma alisifia kifua cha Daniel, kisha hapo hapo akawa ametoa hisia zake juu ya vile ambavyo alivyokuwa akijihisi baada ya kuwa juu ya kidume wake ambaye alikuwa akimpenda vilivyo. Licha ya Fatuma kuongea hivyo, Daniel hakutia neno, alitabasamu tu kisha akawa amekaa kimya. Mpaka sasa Daniel alikuwa akijikaza tu, ila ukweli usiopingika, jamaa tayari alikuwa yupo katika wakati mgumu. Mtoto wake ndani ya suruali ulikuwa umeumuka ipasavyo, sema tu alijitahidi kuweza kuficha uhalisia wa kile ambacho alikuwa anaugulia ndani kwa ndani. Basi bana. Dani na Fatuma walibaki katika staili hiyo ya kulaliana tu kwa kubadilishana joto hadi pale ambapo wote wawili walipitwa na usingizi. Katikati ya usiku mnene, ile njozi aliyoiota Daniel siku ile ikajirudia tena, japo leo ilitofautiana kidogo na ile ya mwanzo. Katika njozi aliyekuwa akizungumza Daniel alikuwa ni Helen, Bi Helen, mamake mzazi wa Daniel. Na kama alivyosema baba katika ndoto iliyopita, vile vile yeye hakuacha kumkumbusha kijana wake huyu juu ya mali. Dani, umemsahau Claudencia? Na Marco naye umemsahau pia? Kwa nini unakuwa msahaulifu wewe? Kumbuka, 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 kumbuka kitu mwanangu. Umenisahau mama yako? Baba yako je? Unakumbuka alichofanyiwa? Amka, amka, amka Daniel. Ghafla Daniel kama kurupuka, jasho likawa limemwenea uso mzima. Njozi ilimtoa jasho. Cha ajabu Fatuma alikuwa macho, na hiki ndicho ambacho alikuwa amemuuliza mwenza wake baada ya kuona alikuwa amekurupuka kutoka usingizini. Ni shida mpenzi, mbona hivyo? Aliulizwa hivyo mshikaji. Badala ya kujibu, Daniel akawa amebaki kama ngazagaza tu macho huku na huku akiwa anadhihirisha kwamba alikuwa na hofu nyingi mno. Daniel, ni tatizo? Fatuma baada ya kutojibiwa kwa swali la kwanza akauliza tena. Kwa swali hilo Daniel akawa ameishia tu kuguna tu na kujibu kwamba hakukuwa na kitu. Sasa mbona uko hivyo jamani? Swali jingine hilo likawa limemtoka Feti. Hamna kitu mbona? Dani alijaribu kuweza kuficha ukweli halisia wa vile ambavyo alivyokuwa. Hapana Dani, kuna kitu ambacho unanificha, nieleze. Niko sawa wangu, sijali. Lakini mimi nakuona uko sawa Daniel. Kwani ni vibaya nikijua ambacho kinachokusumbua? Niko vizuri Feti, kungelikuwa na shida nisingeweza kabisa kukuficha, ili hali wewe ni mtu wangu wa karibu. Sawa, lakini mimi sipendi kabisa unanificha mambo yako. Fatuma kaongea kwa akiwa anachukua nafasi ya kujilaza kifuani kwa Daniel. Ukimya muda kadhaa ukawa umefuatia. Dani ukweli alikuwa yupo katika kuiwazia ile ndoto aliyokuwa ameiota, kisha hapo hapo kulinganisha na ile aliyokuwa ameiota majuzi fulani hivi. Katika kulinganisha matukio hayo ya njozi zake, akawa amekuja kufahamu jambo ni kweli yeye alikuwa anatakiwa kusimama na kufuatilia zile mali za wazee wake na kuzirejesha mikononi mwake. Akiwa amezama kunako tafakuri, Daniel alishtuliwa na Fatuma kwa kuulizwa kwa nini alikuwa yupo kimya kiasi hicho. Wewe ndio uko kimya. Daniel naye akamrejesha majibu kumdondoshea tuhuma za kukaa kimya ya Fatuma. Ya ndani wewe, ke? Wewe ndo ambaye umekuwa kimya alafu unaniangusha milawama mie. Muone vile. Fatuma kama ametania. Unajua yeye kama mwanamke alikuwa anajua nafasi aliyokuwa nayo kwa mwanaume wake. Baada ya kuona kwamba Daniel alikuwa hakuwa sawa, japo Daniel alikuwa amemficha ukweli, alianza kumtengenezea mazingira kumfanya Daniel arejee katika usawa, na ndio maana alikuwa ameanza kuingiza maneno ya kufurahisha. Muda wote wewe ndio ambaye uko kimya. Unadhani mimi nitaongea nini labda sasa? Kwani una cha kuniambia? Sina kwa kweli. Muongo. Hapo Dani akacheka, maana Fatuma aliposema muongo aliambatisha maneno yake na kitendo cha kuweza kuivuta pua ya Dani pia, kitu kilichomfanya Daniel acheke kwa furaha. Maana katika vimichezo alivyokuwa akivipenda, akakamchezo kwa kuchezewaga pua, alikuwa anakapendaga vilivyo. Unataka kuniambia una cha kuniambia Dani? Fatuma kama ameongeza kauli yake ya mwanzo. Ninacho ila nilikuwa naogopa kukuambia. Ni kipi hicho? Nakupenda. Dani wewe, ulikuwa unaogopa kuniambia kwamba unanipenda? Bwana, usio unaniogopa. Mimi sipendi hivyo. Sawa, nitakuwa sikuogopi basi.
Basi zile uliza ni kujibu ambazo walikuwa wakizifanya Dani na Fatuma zikapelekea kwa kiasi fulani Dani kuondokewa kabisa na yale mawazo aliyokuwa akimwandama juu ya ndoto mbili zilizokuwa zinafanana, ambazo moja aliota siku kadhaa nyuma na nyingine aliota hii leo. Stori za hapa na pale zikawa zimeendelea hadi karibu na alfajiri ya saa 11, ile mida ambayo Robi alikuwa anapendea kurudi. Katika nyakati hizo ndipo Fatuma naye aliamua kujiondokea zake kurejea chumbani kwake. Basi msikilizaji wangu, siku zilisonga, maisha sasa kwa Fatuma akarudi kunoga, kwani tamanio lake la siku zote lilokuwa akilipendaga kulitimiza tayari alikuwa amekwisha kulifanikisha, hivyo hakuwa na chochote cha kumfanya asiwe na amani wala furaha. Kiufupi tu maisha kwake yalinoga, yakamnogeza kweli kweli. Naam, Danieli baada ya Fatuma kuwa sawa kabisa, yani kuwa mwenye furaha, aliona sasa huo ulikuwa ndio muda wake mzuri wa kuweza kuhamia kule katika ofisi yao mpya. Maana na Robi walikuwa wameelewana kwamba yeye Daniel angekwenda kule katika saluni yao mpya na Robi angebakia kunako saluni yao ya siku zote. Kwa hiyo alichokifanya Daniel, alikusanya baadhi ya vifaa ambavyo alikuwa amekwisha viandaa, akachomoka navyo na kwenda kule katika saluni yao mpya. Huku nyuma Robi akabakia akiendelea na kazi kama kawaida. Ilikuwa ni maeneo ya Kinondoni studio ndiko ambako saluni yao mpya walikuwa wameamua kuanzishia hapo. Ukweli pale Kinondoni palikuwa ni sehemu fulani fulani hivi ambayo ilikuwa imechangamka sana. Maana watu walionekanika kuwa katika mishughuliko yao tu ya kila siku. Kutokana na umbali kutoka Mnazi Mmoja kule ambako alikuwa akiishi Dani kwa Bwana Abduli hadi Kinondoni studio palikuwa na umbali ambao ulikuwa unachukua muda mwingi kwenda na kurudi, endapo kama Dani angependa kurudi kule Mnazi Mmoja. Kwa sababu ya changamoto hiyo ya umbali ambao mengine madogo madogo, Dani aliamua kuhamia mazima Kinondoni, maana ile nenda rudi ya kwenda Mnazi Mmoja aliona kwamba ilikuwa ni kero kubwa sana ambayo mara nyingi ilimfanya kuchelewa kufika saluni kwake kiasi ambacho siku zingine alikuwa akifungua saluni muda mbovu. Hivyo Dani akawa ni mtu wa kuwako Kinondoni tu, wala tena hakuwa akirudi kule Mnazi Mmoja. Ishu ya Dani kuhama nyumbani kuhamia Kinondoni, Fatuma hakufurahishwa nayo kabisa. Yeye alizoea kumuona Daniel kila siku, na kikubwa alikuwa ameshazoea la kijana huyo. Kwani karibu mara nyingi Robi alipokuwa akiondoka usiku kwenda kwa vishedede vyake huko, yeye Fatuma na Daniel wake walikuwa wakilala pamoja, japo tu hawakuwa wakifanya jambo lolote lile. Hicho cha kulikosa joto la Dani ndio kilimfanya ateseke mno. Yaani ilikuwa ni lazima kila siku ashtuke shtuke ovyo ovyo tu mara kwa mara, ambapo Robi alikuwa akichomoka zake. Si unajua zile sauti za kufunguka kwa mlango alishazoeaga kabisa kwa mara zilipokuwa zikisikika tu, basi baada ya muda naye pia alikuwa akijipeleka kwa mtaalamu wetu kwenda kulifaidi joto la kipenzi chake huyo. Umeona bana. Ikawa hivyo kwa Fatuma. Kwa Naomi ilikuwa ndo shida zaidi. Maana alipopata taarifa za Daniel kuhamia Kinondoni sio siri, yeye ilimuuma mno, pengine kuliko hata ilivyo kwa Fatuma. Kilichomfanya Naomi kuumia zaidi ni baada ya kukumbuka namna vile ambavyo alikuwa akipata tamu ya tango la Dani mara kadhaa alipokuwa akipata bahati ya kuweza kufukunyuliwa na jamaa huyo. Alipokuwa akifikiria zaidi namna alivyokuwa akipata penzi la Dani kwa taabu baada ya kujibembeleza sana, ikiwa walikuwa wakiishi na Daniel mtaa mmoja. Hakupata picha vile ambavyo itingelikuwa kipindi ambacho tayari Daniel alikuwa amekwenda mbali na yeye. Ni wazi mapenzi yake na kijana huyo yangelikuwa hayana tena maana. Maisha ya Kinondoni kwa Daniel mwanzo yalikuwa si mazuri sana, kwa sababu kwanza kuwa mwenyeji, pili saluni yake bado haikuwa na jina, hivyo hata wateja aliwapata kwa shida sana. Lakini kadri siku ilivyozidi kwenda mbele kidogo kidogo, Daniel alianza kupazoea Kinondoni na wateja kiasi chake alianza kuwapata. Kule kufanya kazi kwa ubora kulimtangazia soko. Ndani ya muda mfupi saluni yake ikawa na majina jina kubwa. Ndugu yangu, fanya ununue simu bana. Hizo mishi za kuwazima azima tu simu kwa wateja wako sio nzuri. Siku moja Daniel alikuwa ameambiwa hivyo na Robi. Maana kweli Dani yeye hakuwa na simu. Alishazoea kutumia simu za kuwazima. Hivyo alipokuwa ametoka kule Mnazi Mmoja na kuja Kinondoni, mawasiliano yake kwa watu wake wa karibu alikuwa akiyafanya kwa kutumia simu za kuombaomba tu. Kitu ambacho ndugu yake Robi alikuwa akikeleka na tabia hiyo ya ndugu yake ambaye ilikuwa ni mara nyingi sana alikuwa akimuonya kuiacha pasipo mafanikio. Ah bana Robi, unaga cha kunisema zaidi ya hicho tu yani. Kwani shida ni kuwasiliana, si kuwasiliana tu au si ndio kama hivi ambavyo tunawasiliana, tatizo liko wapi? Na Dani akajibu, Simu za kuazima sio issue. Siku inaweza kutokea shida ya ghafla na ukakosa mtu akuweza kuazima simu. Unadhani siku hiyo utafanyaje? Itajulikana tu. Kwanza mimi sinaga kabisa ujuzi wa kutumia simu. Hapa kwenyewe wenye simu ndo ambao kanisaidia kuweza kuandika namba alafu akakupigia. Hata kama kwani kila kitu si ni kujifunza tu, tafuta simu hivi vingine utavijua tu mbele ya safari. Tuachane nayo Robi. Niambie kuhusu maisha zako. Dani akawa amejibu kisha akawa amehamisha mada kwa haraka sana, maana swala la kusemwa juu ya yeye kununua simu lishamchoshaga. Hivyo alikuwa akijitahidi kuto kuliongelea hilo. Hii ilikuwa ni siku fulani ya Ijumaa, siku ambayo Dani aliazima simu kwa moja kati ya wateja wake kisha akawa amempigia Robi. Kuazima simu ilikuwa ndio tabia yake. Swala la kununua simu kwake Dani halikuwepo kabisa. Basi maongezi ya ndugu hawa yakawa yameendelea kwa muda kwa wao kujuliana hali kisha kupeana mrejesho wa vile kazi zao zilivyokuwa zikienda. Sema kuna baadhi ya wateja wamehama baada ya kuambia kwamba wewe ulishahamia kwa Kinondoni. Du, kwa hiyo kuhudumiwa na wewe hawataki. Ndo sababu wamehama bwana. Hilo ni tatizo sasa. Unajua mteja mmoja ukimpoteza tayari unakuwa umepoteza pesa zake nyingi sana. Jitahidi sana kuweza kulinda wateja. Kwani wao ndio kila kitu. Shida sio kuwapoteza, tatizo ni kwamba walishakuzoea. Bila wewe yani hawataki kabisa kuhudumiwa. Mfano kuna yule mdada wa kule Minazini kule kwa Nkorunde, yeye ndo kasema kabisa hawezi kuja tena hapa saluni, labda hadi asikie kwamba umerudi. Robi aliongea akiwa anamtolea maelekezo dada mmoja hivi ambaye alikuwa ni mteja mkubwa sana wa Dani. Aisee, kumbe ni balaa, asema hakijaribika kitu. Kama vipi, jaribu kuelekeza ndipo aje. Alishauri hivyo Daniel. Ndio hapo nilipokuwa na kuelekeza kuhusu umuhimu wa simu. Unadhani kwamba hao nitakaoelekeza watafikaje kwako bila kuwa na mawasiliano? Ndugu, simu ndo habari ya mjini. Tafuta simu, acha ushamba. Karibu dakika 6 au 7 Daniel alikuwa bado yuko hewani akizungumza na Robi mambo mawili matatu yaliyokuwa akiwahusu. Lakini sababu Daniel simu aliyokuwa akiitumia kuzungumza na nduguye haikuwa yake, hakuendelea kuzungumza kwa dakika nyingi zaidi. Mazungumzo yao yalifikia tamati kwa makubaliano kwamba ilikuwa ni lazima Daniel atafute simu. Hiyo sasa ndo kauli ambayo kabla ya kuisha kwa maongezi yao Robi alikuwa ameisema kumkumbusha Daniel juu ya umuhimu wa kuwa na simu. Huu ulikuwa ni mchana wa siku ya Ijumaa. Jioni ilipofika, Dani alijifungia kunako ofisi yake, maana kwa mchana pale saloni palikuwa ni ofisi, lakini kwa usiku yeye Dani alipageuza kuwa ghetto, kwani kijana Daniel alikuwa akilala katika sofa humo humo ndani ya saloni. Hatuwezi kujua ni kwa nini Daniel aliamua kuwa analala humo humo saloni kwake. Pengine yeye alikuwa na sababu. Sitaki umpe Naomi namba yangu, sitaki kusema sana naye. Daniel akawa ameongea. Nitachaje kumgia akati ni demu wako bana? Mimi nitamwambia kwamba sasa hivi una simu na namba yako nitampa. Usifanye hivyo Robi. Nina maana kuambia kwamba usimpe na namba yangu. Nielewe basi ndugu yangu. Unazingua, lakini kwa unavyomjua Naomi alivyo msumbufu. Siku akijua kama ushanunua simu na wala hujamtafuta ise, utaniletea balaa la mwaka. Maana Naomi mziki wake sio poa. Ni atanichamba mpaka basi. Ndio Daniel alikuwa akiongea na Robi kupitia simu yake mwenyewe. Kijana huyu aliamua kununua simu. Hivyo hivyo japo hakuwa anapenda. Yote ilitokana na mikelele ya siku zote ilikuwa ikitoka kwa Robi juu ya kumkumbusha yeye Daniel kutafuta simu. Hivyo leo Daniel alikuwepo katika maongezi ya kutumia simu, maana hakuwa kabisa kumiliki kitu kama hicho. Umeona bana. Basi katika sehemu hii ya kwanza msimu wa pili, msikilizaji, tuishie hapo. Mimi director weni mtunzi Beka Boys TZ, Simulizi Mix ndo waandaaji. Hakikisha umesubscribe YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S Mix hapo msimu wa pili unapatikana wote mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone tucheke kupitia 0677 062 012, jipatie simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo. Bye bye.